Ninaomba kwanza nijitambulishe kwenu Watanzania wenzangu, kwa sababu inawezekana kuna wengine hamnifahamu. Ninaitwa Mchungaji Daktari Godfrey Malisa na natokea mkoa wa Kilimanjaro. Nimekuwa kwenye chama chetu cha Mapinduzi kwa muda. Nilianza wakati huo wa chama cha TANU mwaka 1972. Nilipewa kadi ya chama cha TANU kabla CCM haijaanza. Kwa hiyo nimekuwa wakati huo ni kijana wa chama cha TANU, na hata CCM ilipoanza tarehe 5 mwezi wa pili mwaka wa 1977 nilikuwa na kadi yangu ya TANU. Na nalazimika kuyasema haya kwa sababu haya nitakayokwenda kuzungumza, wengine wamekuwa wakihoji kwamba mimi sikifahamu Chama cha Mapinduzi vizuri, na nalitaja hili ili muelewe kwa kiasi gani nimekuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Baadaye of course niliondoka nikaenda nje ya nchi kwa miaka mingi, lakini bado mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, na leo ninataka kurudia kuzungumza yale ambayo nimekuwa nikiyazungumza mara kwa mara kuanzia Januari ile tarehe 19 mwaka huu. Nilitokea nikasema chama chetu cha Mapinduzi tarehe ile ya 19 Januari mwaka huu kilipoitisha mkutano maalumu wa chama, ukiangalia zile ajenda zilizoitishwa wakati ule, na hii inazungumza kwa Watanzania wote bila kujali kwamba wewe ni CCM au sio CCM, ili muelewe hili tatizo linaloendelea kuanzia Januari mpaka leo. Mkutano ule haukuwa na ajenda ya kumteua mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Haikuwepo ajenda hiyo, sio moja ya ajenda hizo. Na wajumbe wa mkutano mkuu wanakubaliana na mimi kwamba ajenda ya kumteua mgombea wa urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi ilichomekewa, haikuwa sehemu. Na swali la kwanza likaja, kulikoni? Kitu gani kilichofanya tuchomekee ajenda hiyo wakati ambapo sio wa kuteua mgombea wa urais kwa kupitia chama chetu? Hakuna mtu aliyejibu swali hilo, hakuna. Limeachwa lina hang hivyo hivyo kwamba kitu gani kilitukimbiza Januari tena ghafla ghafla. Nilipoona uamuzi umetolewa, nikajitokeza hadharani. Nadhani nilikuwa ndio mwana CCM wa kwanza kujitokeza hadharani na kusema hapa tumekosea. Tukiisoma katiba ya Chama cha Mapinduzi na katiba ya nchi, hapa tumekosea. Hawa watu wengi wakauliza, imekosewa wapi hiyo katiba? Taja hivyo vifungu, fafanua, mbona unasema tu amekosea lakini hautaji hivyo vifungu? Nikavitaja. Sasa na leo nataka nirudie kwa faida yetu wote kujua kwamba wapi tulikokosea. Kabla ya kuvitaja hivyo vifungu, naomba nifafanue. Nimeongea jambo hili kuanzia Januari, leo tuko mwezi wa 7. Nikiendelea kusisitiza kwa maelezo tofauti tofauti kwamba tumekosea. Na viongozi wa chama, viongozi wa juu kabisa wa Chama cha Mapinduzi, hili jambo wakalivalia njuga kwamba huyu Daktari Malisa hichi anachokizungumza kimekaaje. Kukawa na majaribio ya kutaka kuzungumza nao ili tulimalize tatizo hili ndani kwa ndani. Naomba niwaambie wana CCM wenzangu na Watanzania wenzangu, Januari mwezi wa 7 tarehe 1 na tarehe 2 nilikwenda Dodoma.
Na najua Watanzania wengi walifahamu, walijua kweli naenda Dodoma. Nikaenda Dodoma, nikakaa chini na viongozi wakuu wa chama, usiniulize nani na nani, lakini nilikaa nao tukazungumza. Tena kikao cha kwanza kilikuwa na watendaji wengi tu, tukazungumza kwa kirefu. Mimi nikawaambia yale niliyokuwa ninayasema wakati wote, na wao ni mashahidi na wanajua nilisema hilo, chama kimekosea, lakini kukosea si ishu, tunaweza kurekebisha. Tumezungumza pale, nikiri kwamba kila mmoja alibaki na msimamo wake. Viongozi wa chama wakasema hapana, sisi hatujakosea, na mimi nikabaki vile vile kwamba mmekosea. Sasa tumebakia hivyo. Kwa leo nataka nirudie kufafanua wapi tulikokosea. Kwanza kabisa, kifungu cha kwanza kabisa tulichokikosea sisi kama Chama cha Mapinduzi, na hili halisemwi sana, na hata kwenye kikao changu na viongozi wa chama kule Dodoma hatukulijadili, ni kwamba tumevunja katiba ya nchi. Leave alone katiba ya chama chetu, tumevunja katiba ya nchi. Tumevunja katiba, kifungu gani hicho cha katiba ya nchi tuliovunja? Naomba ni waangalize wale wanaosoma vizuri katiba ya Tanzania, sio katiba ya Chama cha Mapinduzi, katiba ya Tanzania, kifungu cha 38 cha katiba ya nchi. Nendeni mkasome, kwa sababu kuna watu wengine hata hawajawahi kusoma hicho kitu. Kifungu cha 38 kifungu kidogo cha pili a kinaeleza muda ambao harakati za uchaguzi wa rais kuanza, na pale inataja ni baada ya bunge kuvunjwa, sio kabla. Kwa hiyo tukifanya harakati zozote za uchaguzi mkuu kabla ya bunge kuvunjwa, tunavunja katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Januari tarehe 19 bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilikuwa bado halijavunjwa. Kwa hiyo hata kama kulikuwa na legitimacy, yani uhalali wa CCM kufanya yale yote waliyofanya, lakini ule muda waliofanya ile Januari ni kinyume na katiba ya nchi. Hivi kweli hawa wanaotetea kwamba CCM ilifanya sawa wanaweza kulitetea hili? Can they defend this kwamba ile katiba ya nchi hatukuivunja? Au ni kwa sababu hilo halizungumzi, linazungumzwa tu kuvunjwa kwa katiba ya Chama cha Mapinduzi? No, tumevunja katiba ya nchi, na sisi ndio chama tawala tunaotakiwa kusimamia sio tu sheria za nchi bali hata katiba. Na mwenyekiti wetu wa chama yeye ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na aliishika katiba akaapa kwa mujibu wa katiba kuilinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini hapa amevunja kifungu cha 38. Hapo labda unakosea tu, sio hivyo. Nenda kasome. La pili, tunaambiwa kwamba hatukuvunja katiba. Tunaambiwa, nimeongea kama nilivyosema na viongozi kama hatukuvunja katiba, tulitengua kanuni fulani fulani tukaendelea, lakini inabaki pale. Ndugu zangu wana CCM msiosoma katiba yenu ya chama, nendeni kaangalieni kifungu cha 102 na kifungu cha 104 vya katiba ya Chama cha Mapinduzi. Zinasema tena kwa wazi kabisa, hatua ya kwanza, wagombea watano wataletwa kutoka kamati kuu kwenda halmashauri kuu.
Na baada ya hapo watachukuliwa wajumbe wagombea watatu watakaopelekwa sasa kwenye mkutano mkuu rasmi. Na katiba imetamka wazi wazi kwamba wagombea wasiopungua watatu, wasiopungua, iko pale. Sasa kumekuja hoja kwamba sisi tunafuata utamaduni wetu, tunaenda kwa mujibu wa utamaduni. Kwa hiyo kwa kufuata utamaduni tulipitisha jina moja la Samia. Kama unazungumza utamaduni, utamaduni wetu ni pamoja na kuchukua fomu, kujaza fomu ya kugombea urais. Hiyo haikufanyika. Naambiwa hatukumpa kujaza fomu kwa sababu tulitengua kipengele hicho. Really? Mlitengua kipengele hicho. Sasa mimi nataka niseme hivi, Chama cha Mapinduzi tumekosea. Nitarudia, nitarudia na nitarudia, na historia itakuja kusema tulikosea. The only remedy ambayo tunaweza kuitumia sasa hivi tukaokoa chama chetu ni aidha kwanza tukubali kwamba tulikosea, tuanze mchakato upya. Bado tuna muda. Oh, hatutaki, na nikaambiwa kule Dodoma haiwezekani, haiwezekani kabisa kurudia hiki kitu. Sawa? Basi la pili, na nilishalisema tena, ninakwenda mahakamani. Nitakwenda mahakama kujua, hebu mahakama itutafsirie. Kwa sababu kuna makundi yanasema hapana, chama kilifanya sawa, na sisi wengine tunasema kikufanya sawa. Kuna huu mvutano hapa. Twende mahakamani nikiamini kwamba mahakama itaamua kwa haki huu mgongano wa kikatiba. Nilianza mchakato wa kwenda mahakamani, lakini nikazimwa kwa namna ambazo sipendi kuzieleza sana, lakini bado nimerudi, nataka tena kwenda mahakamani. Na ieleweke kwamba sio na kwenda kuishitaki CCM, nataka kwenda mahakamani tupate ufafanuzi, who is right and who is wrong, kwa sababu mpaka sasa hivi tunavutana tu. Ndugu wana CCM wenzangu, nataka niseme haya yafuatayo. Mwalimu Nyerere alisema tukiwa na CCM dhaifu tutakuwa na Tanzania dhaifu. Na moja ya udhaifu unaoweza kuikumba Chama cha Mapinduzi ni pale inapofika mahali ikapuuza katiba yake yenyewe na katiba ya nchi. Haiwezi kusimama. Lazima chama kitadhoofika. Sisi tunaosimama na kutetea kwamba no, tunataka CCM imara, tunataka CCM inayoheshimu katiba yake yenyewe bila kuifanyia mizengo. Tunaambiwa oh, unajua siku ile pale Dodoma tarehe 19 tulipitisha kwenye halmashauri kuu, sio kwenye kamati kuu, ndio jina likapelekwa kwenye mkutano mkuu. My friend, hebu mumuogope Mungu. Mnajua hicho mnachosema si kweli, na ninyi ndio tumewakabidhi dhamana ya kukiongoza hiki chama, lakini mnakuja hadharani na macho meupe mnasema mlijadili kwenye halmashauri kuu na kamati kuu, na mnajua si kweli. Na waomba wajumbe wa halmashauri kuu na wajumbe wa kamati kuu, sio aibu Kukubali kugeuka na kusema kwa kweli pale tuliteleza. Tukifanya hivyo, chama kitaimarika. Watu wataheshimu Chama cha Mapinduzi kwa sababu kiko tayari kujikosoa, kiko tayari kugeuka na kusema no, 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 hapa tunakwenda sio sawa. Lakini tunakuwa na chama cha namna gani ambacho kikikosea hakikubali kukosea, wanachama wakiamua kukikosoa hawakubali kukosolewa, tunaenda shimoni. Kulikuwa hakuna sababu hata ya kwenda mahakamani. Kama tungekuwa na ukomavu ule unaostahili, tungekaa chini tuzungumze. Lakini sasa hivi wakitokea wanachama ndani ya chama wakisema no, chama kimekosea, wanatishiwa. Tunawatishia wenye chama chao. Hiki ni chama cha wanachama, na hao wanachama wanasema viongozi tulioweka hapo juu mlichofanya sio sawa, mnatutishia kwamba tusiseme, tuwaache mwende tu mnakoenda. No, hiki chama ni chama cha wanachama na wana haki ya kusema. Na naomba wana CCM popote walipo, semeni. Nyie mko zaidi ya milioni 10, watawafanya nini? Kama ni kubomoa mkutano mkuu tuanze upya, tubomoe. Kama ni kuondoa halmashauri kuu tufanye upya, tufanye. Lakini sasa hivi tuna hofu kwa sababu watu wanatoa rushwa, chama kimetawaliwa na rushwa, hakuna anayekubali kusikiliza, anayetaka ni kuona anapewa pesa. No. Tanzania itayumba sana kama Chama cha Mapinduzi kitayumba. Mpaka sasa hivi sijaona, nasikitika kusema, sijaona chama kingine mbadala na CCM kuongoza nchi hii. Sijaona. Hiyo CCM sio kwamba ni nzuri, ndio hii nayoipigia kelele, ina mauzauza mengi, lakini pamoja na mauzauza yake sijaona chama mbadala. Sasa CCM ikiyumba, hii nchi itakwenda wapi? This is terrible. Na natamani wana CCM waone, waseme wanataka hii nchi iende wapi? Waseme tumekosea. Nilimwambia Mama Samia, nilimwambia kabisa kwamba ukikubali utaheshimika sana, utaacha legacy ya kipekee kwenye nchi hii, kwamba ulikuwa ni mama jasiri pale ambapo ulikosea ulikubali na mlikaa chini mkarekebisha. Lakini kama tukiendelea kushupaza shingo, hatutafika mbali. Mungu ibariki Tanzania, Mungu kibariki Chama cha Mapinduzi.